Ujue kila mechi lazima itakuwa na utofauti wake, na kila kocha mpinzani anayekutana na Simba lazima atakuwa na mbinu zake. Kwa hiyo sisi kama nilichokisema, point cha msingi ilikuwa ni point 3, pamoja na kwamba wao wamekuja na game plan hiyo ya kuzuia magoli mengi, lakini cha msingi wamepigwa, na nimesema na kila atakayekuja mbele lazima atapigika tu.
Mwadui walionekana wamezuia sana na Simba ikashindwa kupata goli mapema, lakini baadaye yakafanyika mabadiliko hapa na pale, Simba wakapata goli. Unadhani mabadiliko ya mchezaji gani ambayo yamechagiza zaidi goli hilo kupatikana?
Ujue kila mechi lazima kila mchezaji naye anakuwa na ubora wake. Mimi nahisi Chikwende baada ya kutoka kaingia Morrison, mabadiliko yalikuwepo ya kutosha tu, na ndicho kitu ambacho mwalimu alikiona toka kipindi cha kwanza. Kwa alipofanya mabadiliko ya Chikwende, naamini hapo ndio mafanikio ya Simba aliweza kupatikana.
Yanga nao jana walishinda, una kipi cha kuambia?
Achana na au Topolo hao wana lolote lile hao.
Shukrani sana.
Kwanza nikwambie ni dhambi kubwa sana kwanza kuzungumzia utopolo, maana hawana lolote, na mwenye nyumba tumesharudi na tunachukua ubingwa, tunachukua na klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo wale hatuwezi kuwajadili hata kidogo.
Wanasema gari limewaka.
Haiwezi kuwaka. Wewe utawakaje na mshambuliaji Sapong? Utamlinganishaje na kina Chama bwana? Wale hatuwezi kuzungumza nao sisi.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.